Previously.
So nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia na gari yako, nifike hapo halafu narudi.
Wait, what?
Yes, my guys on the ground wameconfirm. In fact, one of my guys ameenda mpaka hapo na akaingia kwa hiyo gari na akanipigia simu na akaniambia hata saizi nimebebwa na hiyo gari inatumika kama taxi.
Nasikia ku throw up. As in presence yako inafanya tu na feel sijui aje. I think utahave kumngoja tu na nje. Please mngoje tu na huko.
So unanifukuza?
Ama umcall, unaweza mpigia simu.
Unanifukuza?
We toka tu mngoje.
Nimekuuliza kama unanifukuza.
Na kufukuza na kuambia umngoje na huko nje.
Najua siku hiyo yaja, naomba ikulete kwangu tena, tusiachane. Amini moyo wako na wangu ni moja, sogea karibu utulie nyumbani nami nikushauri, hakuna wa kututenga. Roho yangu iseme nawe,
We, ni nini umechelewa hivi?
Ah, pole auntie, aki nimepanda gari ya shukisha beba.
Shukisha beba wewe huku angalia uone hakuna haja ya kupanda hiyo ya shukisha beba, upande ile gari inaenda haraka haraka. Una ile akili ya kufikiria haraka. Eh?
Pole pole nimechelewa.
Umechelewa lakini sasa hii kuniambia pole itasaidia na nini?
Aki auntie, nilipanda gari ya shukisha beba kwa sababu hakuna gari ingine.
Ndio nakwambia wewe unaangalia na macho ingine unaona ile gari ambayo inaenda, sio kupanda ile gari inashukisha beba. Si wewe unaweza kuona na macho yako, uone ile gari itashukisha beba, upande ile gari inaenda haraka haraka. Sasa ona hii ni saa ngapi unachelewa chelewa hapa?
Ni sawa.
Na hii mambo nataka tuharakishe kuharakisha ndio tuone vile kutakaa.
Pole. Auntie, nisamehe, sitachelewa tena.
Wewe, hiyo sio mambo ya kushinda hapo ukisema ati usamehewe. Na hii ni mambo tunajaribu hapa kutengeneza. Unasikia? Sitaki hivyo. Hebu twende.
Najua siku hiyo yaja, naomba ikulete kwangu tena, tusiachane. Amini moyo.
Hii mambo nataka tumalizie kumalizia vile nilivyokuambia. Unasikia?
Sawa sawa.
Kwa hivyo nikikwambia tunakutana mahali ndio tuende tumuone huyo nani? Kijana unakimbia haraka unaacha ile mambo yote ulikuwa unafanya. Sawa sawa?
Sawa.
Sio kunyaji.
Sitachelewa tena.
Auntie, sasa mambo.
Kirifu.
Hello.
Niwoka, karibu.
Ndoka. Tumurite.
Ki ukugite nawe. Ulikuwa umesema tukule?
Acio nwamenya andu nĩ magĩkaga atĩ ũguo mũgetia kanyamũ.
Itishia sisi tuitirie kindu.
Twambe tũreherwo maĩ. Eha waiter, twethere waiter.
Maĩ nĩmo tũkũrĩa we nawe. Takula maji.
Excuse, ũraruta wĩra gũkũ? Twethere waiter.
Lakini hatukuli maji.
Hapana, hapana, tutakula tu.
Unajua umesema tukule tena unaitisha maji, sasa hiyo mambo sio mzuri mzuri.
Sasa niĩ ndauma mũciĩ na ti kwega by the way.
Yeah, Ehe. Niki kurathi?
Si kupoa.
Ni nini baya?
Unajua ni kufukuzwa nimefukuzwa?
Na nani? Na nani? Na nani Kilifi?
Auntie, nimefukuzwa.
Na nani?
Sina huo dem.
Demu gani? Mugani?
Amenifukuza. Niĩ ndĩ ta brother ya Kinyanjui nĩ kũingatwo ndaingatwo kwa brother yakwa mũciĩ nĩ mũirĩtu ũcio.
Atiriri. Etau. Kama nani anakufukuza kama nani?
Kama bibi ya brother yangu. She's very entitled and so possessive.
Kwani ametumwa, ametumwa?
Sahi, Auntie, wacha nikwambie. Hakuna kitu Kinyash sahi anaweza ongea kwa hii nyumba.
Kwa nini asiongee na kuko ni kwake?
Akiri muikarire.
Ndui.
Ka ni ndiũĩ nĩ gũikarĩrwo kana nĩ kũrogwo. Is either one of the is one of the two or both.
Hiyo ni kurogwo, hiyo ni kurogwo, hiyo sio kukaliwa, hiyo ni kurogwo. Na sasa rĩu no nginya twĩke ũndũ tondũ nĩ ndagirĩtie Kinyanjui kũrehe nyamũ icio gũkũ gwakwa. Hasikii?
Auntie, hiyo kitu ni serious venye hata sasa wewe haujui.
Hapana sasa.
So we actually need to do something. The decisions sahi akimake, the guy is captured totally.
Hau inaweza aje akue capture kwa kayari andangari we niki?
Asa bibi ĩyo nĩ njega, ĩyo nĩ njega kũringana na ũrĩa yũmbĩtwo.
To niki ri, no kwani ni nini hana wengine wasichana wengine hawana? Hata huyu ni mzuri.
You know, no, she has features. Let us recognize that. But we need to do something. Lazima tufanye kitu.
So what do you think? Kwa sababu naona nipigie huyu Kinyash.
Hiyo mambo naona ni kama hainishiki vizuri.
Mimi actually nimedhani naota when it was happening. I can never even imagine I would be chased away kutoka kwa nyumba ya bro yangu.
Ngoja nitafute Kinyash kwa sababu unajua ni kama sikuelewi, ni kama ako ni ndakari arare atwire.
Tamuhurire. Asa muhurire, muhurire uigue.
Halo. We Kinyanjui. Hebu kuja haraka, kuja nipate hapa kwa hoteli kidogo. Harakisha, kimbia. Kuja hapa Otium Hotel, inaitwa restaurant. Otium Restaurant. Uingia hapo ndani utanipata hapo. Na ukimbie, chukua hata kama ni nduthi, kimbia. Haya. Hii mambo sijui kama tutamalizia hapa. Mtu asisumbue mtoto, arudi kwao huyo msichana.
Anyway, sina
Na nilikuwa nimesema sitaki huyo msichana huko.
mi sina issue, sina noma, but something needs to be done.
Hamkusikia? It should be done, but now how? Kama wewe mwenyewe unafukuzwa na ni kwa brother yako huko, ndio maana uko kwa nyumba, uko unapata kwako, na tena anafukuzwa aje?
Anyway, ni sawa auntie. Mi sikuwa nilikuwa tu nimekuja tuongee tutulie.
Wewe kama kijana msee ako na madevu, umefanya kazi gani?
Ni sawa tu, ni sawa tu auntie. It's okay. Calm down. Na no you.
Anyway, salimia, anaitwa Joy.
Hi.
Joy.
Pole, unajua unaniletea mambo yenye sifai kusikia.
Hi Joy.
Huyu ni msichana mzuri sana, ni ameokoka, ni wa kanisa. Nimekwambia anaitwa Joy. Joy huyu anaitwa Kilifu.
Please.
Na Kilifu ni mtoto yangu, ni mtoto ya my sister na ni brother ya Kinyanjui.
Yes. Ni bro. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo sasa ukimuona pia yeye sasa ni wa nyumba, ni mtoto ya nyumba.
Yeah. Nice meeting you, Joy.
Yes.
Same.
Ah, nice. Are you working anywhere? Ama what do you do?
Kazi. Niko na nafanyanga kazi.
Ah, okay. Ah, nice. You seem like just a young girl who is not so much into mambo mingi. You look very composed and Ah, okay.
Si unaona ameokoka? Ukiona mtoto kama huyu ako na kitabara, ujue ameokoka. Yes. Yeah.
Ah, nice.
Ni. Na hawa ndio sasa watu nataka nyinyi pia wote mchukue watu kama hawa.
I'm glad to meet you.
Vijana kama wanaweza nisikia mimi kama anti yao wote, hata kama wewe sio wa boma yetu, wanachukua wasichana kama unaona hata ile nguo amevaa sio ile inaonyeshana mili.
Yeah. Yes.
So sasa ndio nilikuwa nasema hiyo mambo yote umesikia nikiongea na huyu Kilifu ya huyo mtoto wetu amerogwa. Amerogwa na sasa tunataka mtu kama wewe wa kuomba kwa nyumba yetu, kwa boma yetu inatakikana mtu kama wewe wa kuomba aombe mtoto wetu. Nasikia vile amerogwa na msichana mpaka msichana ana nini? Anafukuza huyu kijana. Sasa wewe mambo yako ni kuomba.
Joy, yeah. Joy, you see, a woman ndio the strength ama the pillar of a family in terms of prayers and in terms of identifying anytime shetani amejaribu kuingililia boma.
Yeah. Yeah.
You see, the devil sometimes huwa anaingia kwa boma through different ways.
Yes.
Na sisi, na kuna wakati sometime last year kulikuwa na mchungaji alikuwa ameprophesy kuna shetani atatembelea boma yetu, and I think that time came na shetani akakuja in form of yes, no, auntie tulia, in form of a woman ambaye ndugu yangu amependa.
Ofakinyi. Oh.
Ukimwangalia ni msichana wa dunia kabisa. My brother is captured. He does not think straight.
Yeah.
He only thinks about that Akinyi. Amemkamata, yani jamaa, mambo ya pesa, mambo ya familia akumbuki, anatusi watu yao, na ni kwa sababu tu ya huyo msichana.
Amekaliwa chapati.
Ukimwona venye anakaa, zile nguo anavaa, nini nini, ni mtu yani ametukoroga.
Mbaya, mbaya, mbaya. Hata mimi nikimuona mahali tunafugaga macho hivi sitakagi kumuona.
Juu actually sasa kama sisi bro ya ndugu yetu na even our uncles ni watu hata hatuwezi taka waone ule msichana, manake ukimuona kama we ni mwanaume wa amani ambayo iko chini utamtamani.
Ashindwe. Yeah. Unaenda, si ndio unaenda kwa shetani direct.
So auntie, nini ndio wanaingia. Auntie, hiyo gari sio ya ndugu yangu,
Ni ya nani?
ni ya huyo demu,
Hey! Ukai na tikuri andi, eh?
ni ya huyo demu.
Sasa.
Kinyanjui anapeleka gari ya msichana. Kwani ni kuwekwa amewekwa ama ni nini?
Sa sielewi, sielewi but auntie, nyinyi tu mtulie na mumuongeleshe vizuri. Anahitaji tu kuongeleshwa.
Na kuombewa.
Yeah, kuombewa.
Na sasa ni kama unaona kama ako peke yake ama?
Eh, ako peke yake.
So ameacha yule msichana kwa nyumba.
Si anatembeanga kwa nyumba akiwa uchi hata.
Ai.
Oh.
Ai, uchi.
Hai.
Kama huku nje anakaa ni kama ako uchi na kwa nyumba.
Nitwakua riu tumuombe.
Ah, haya.
Ah, bro.
Eh.
Niaje?
Kinyanjui, niwoka?
Eh. Eh.
One, karibu.
Eh, nimekuja haraka sana venye umeniita ni kama kuna agency.
Ya, kunayo.
Emergency.
Eh.
Kunayo.
Uh-huh. Okay.
Sasa nimeona hakuna haja ukae huko na sisi tuko hapa.
Eh. Okay.
Nikaona nikuite tu.
Oh, na kwani bado hamjaitisha kitu?
Tutaitisha tu saa hii. Wewe usijali.
Okay.
Sasa tuko na mgeni.
Uh-huh.
Anaitwa Joy.
Joy. Okay.
Joy ni msichana wa kanisa.
Uh-huh. Eh.
Ameokoka, Yesu wake ni Bwana.
Eh. Yes. Eh.
Ya.
Okay.
Kwa hivyo mtajuana tu.
Ah.
Mtazidi.
And actually, auntie, you see, the Lord works in mysterious ways.
Very, very.
Yeah. Na haungesema ati ndugu yangu leo unaona amevaa rangi ambayo karibu.
Mm. Oh.
Ay, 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 ay. Hii ni kama Mungu naye ameanza kufanya mambo.
Yeah. Yeah,
Okay, eh.
Unajua ni ile mambo nimekuwa nikiomba maombi.
Eh.
So sometimes vitu hufanyika kwa mipango ya Mungu.
Yeah. Yeah.
Mm.
Unaona vile juu wamekaribia kufanana, chini pia wamekaribia kufanana.
Si ndio? Ni Mungu anapanga hii mambo.
Yeah, na saa ingine
Unaweza fikiria
Ah, okay.
na kazi ya Mungu hainanga makosa.
haina makosa,
Haina makosa.
Eh.
inafanywa tu direct na Mungu anafanya kama
Oh, ah.
Yeah.
kuendelea kufanya.
And Kinyash, auntie, ni kitu moja amekuwa aki-intercess na
Yes. Mm.
Yeah.
akiomba.
Mm.
You see, shetani anaweza jaribu kuingia,
Mm.
Kukuiba. Yeah.
kutoa kwa misingi, lakini at every time amejaribu kufanya hivyo,
Mm.
Yeah.
the Lord always finds a way of putting you back.
Cliff ni kama umeaja hata kuwa mshukaji.
Kumtoa huko. Na si ni mshukaji.
Si, no, ni uwepo.
Oh, ah, sasa naona venye mumeniita, najua nilikuwa mahali kachuguri.
Ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Yeah.
Nilikuwa nachughulikia kitu mahali. Sasa si mlikuwa mnataka aje ndio
Tulikuwa tunataka kumeet.
No, wacha hata tunafanya.
nikimbie? Eh.
We, wacha ni njethe gacai.
Tulikuwa nini? Tulikuwa
Mm.
Kaeni hapo
tunataka
Mm.
tucarie gacai.
Okay.
Tukunywe pamoja.
wacha
Oh.
Muangalie hii kibeti yangu nakuja kunini ama niende mpaka na kibeti, niende mpaka na mfuko ama niache nitarudi.
tufanye order, nyi muongee. Ongeeni tu kidogo na Njeri.
Lakini si ni chai tunatafuta. Haya, twende.
Ongeeni kidogo tu.
Okay.
Kidogo tu ili hata kujuliana hali
Mjuane.
Eh.
utokako uendako.
Oh.
Yeah.
Auntie yangu na brother yangu wanakuwaga na maneno. Sasa
Ni aje hatujuani?
kujuana.
Eh. Yaani kuonana kama anti yako ananijua, si basi tunafaa kujuana.
Eh. Eh. Oh, kwani wewe nyumbani kwenyu ni wapi? Bado ni huko ushago kwetu huko?
Eh.
Haya, oh, ah, sina habari.
Unijui?
Sija hata kukuona, sijawahi kukuona.
Ai, hujaniona?
Ni.
Aya. Na hawa watu wameingiana.
Auntie, naona kuna chemistry.
Kuna science naona inaendelea vizuri.
Yeah. Lakini hapo auntie ulicheza.
Sasa lazima nicheze. Sasa si unaona mimi lazima nitafute ile kitu mzuri. Na wacha nikwambie.
Na ulimtoa wapi huyu?
Ah, utajuaje? Si hapa tu kwa kanisa yetu.
Na hiyo kanisa yenyu ni kama by the way nitaanza ku
Kuja uanze kusoma huko utapata mazuri mazuri. Lakini wewe unajua wewe tayari uko naye sasa.
You see, I am thinking of actually getting another one.
Tulia. Ah, we ngoja hiyo mambo yako. Acha kwanza tusaidie huyu brother yako.
Unajua auntie, si unajua Mungu hawezi kubariki na mtu mwingine wa pili kama hajakupatia wisdom. Na mimi mahali nimefika, I feel I am wise enough to manage a few people.
Sasa we umepata wisdom. To manage two wives.
Yes.
Hiyo nayo ni kali.
Ah, lakini labda hatuwezi patana.
Eh.
Unajua mimi nashindanga nimejifungia kwa nyumba.
Uh-huh. Ah, utokai kwa nyumba?
Natokanga, nilikuwa natoka nikienda shule, alafu unajua nilikuwa naishi home bado.
Uh-huh. Eh.
Natoka, nimesomea hospitality.
Oh, ah, hospitality ni course mzuri sana.
Eh, ni mzuri. Kwa hivyo mambo ya kupika, mambo ya kupanga nyumba, mimi nakuanga tu sawa.
Sana sana. Uh-huh. Okay.
Ah, hata ukiweza kuja kwetu, utaona tu, utajionea.
Eh. Ah.
Alafu tena unajua weekend mambo ya dunia, watu wako tu huku nje.
Eh. Uh-huh.
Mimi Saturday nakuanga kesha, Sunday ni siku ya kanisa siku mzima.
Eh. Oh.
Alafu unajua, venye kunakaa saa hii, lazima tu mtu aombe.
Eh. Kanisa ni kitu ya mzuri, hata maombi Maombi pia ni kitu mzuri sana.
Unaendanga kanisa?
Mimi huenda lakini nimekawia kawia kidogo lakini mimi huenda.
Ah, tunafaa kuenda siku moja, uende kanisa, tuombe pamoja.
Okay.
Unajua maombi ni mzuri. Ah, mi nayo nimekuwa nikiomba.
Maombi ni mzuri.
Sasa unaona sasa vile wameingiana. Inaonekana hata wakitoka hapo bado wataenda kuingiana. Si unaona?
Kabisa auntie, hii chemistry imeshamaliza.
Si unaona? Hii, si unaona sasa?
Complete, very complete.
Hii watu
Na hiyo story nimesikia akisema ati, si umesikia akisema ati amejiweka?
amejiweka.
Ni ukweli ama how sure are you, auntie?
Hapana, amejiweka vizuri. Vile tu alisali.
Unajua auntie.
Ai, si mambo nimejaribu kuji.
Mimi tu ndio naweza confirm.
Utaconfirm aje na nimeletea Kinyanjui? Wacha Kinyanjui ya confirm. Bwana sasa utaconfirm tena Kinyanjui ya confirm. Nani ako kwa confirmation?
Sawa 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 sawa.
Ni wewe ama ni Kinyanjui?
Ni Kinyash bro ata confirm.
Sasa wacha nikwambie. Wacha ata confirm alafu itakuwa heri atuambie ama atakae akae tu nayo.
But mimi naomba tu Mungu amfungue tu brother yangu macho. Lakini unajua ule mtu wa pale kuna venye, si unaona venye anakuwaga siandame ako nayo.
Wacha nikwambie Kilifi. Koja.
Lakini saa huyu sijui
Huyu akitoa hizo nguo unaona amevaa hiyo mafiriri. Wacha nikwambie stronghold.
iko hapo.
Hata ni kali kuliko ile.
So hiyo ni venye amevaa tent. Hapo ndani ya tent kuna mambo.
Ai, amevaa hiyo, si ndio? Si ndio? Stronghold iko sawa huku, si unaona amecheka kucheka.
Bora Kinyash afurahie.
Alafu
Kama hiyo kitu, kama hiyo tu ndio anaangalianga, I hope hapo tutakuwa sorted.
na unaona huyu mtu ako na heshima, aonyeshani hata ile nini chakula ya mtoto, kuna vile VIP anaficha ficha, si unaona?
Kweli. Huyu ana chakula yake ya mtoto ni kama chakula ya children's home.
Anai expose. Si unaona sasa?
Anadonatia watoto wote.
Hata wajezia watoto. Sasa unashangaa itaenda aje. Sasa Kinyanjui atafurahia.
Lakini nafurahia.
Huyu nakwambia akivaa nguo zenye zita nini? Zita hai.
Za kufurahisha Kinyash.
Hata utafurahia tu hapo.
Nice, nice, nice.
Unajua nanyi macho mmepewa, lakini hata ukifurahia hapana ongea.
Siwezi, siwezi, siwezi.
Unasikia? Hapana ongea.
Tunataka ndugu yetu asaidike. That's all. Yes, yes.
Afurahie, si ndio?
Nimekuwa nikiombea kwanza mambo ya dunia iishe. Naomba hata familia, naombea familia, naomba nikuwe na mtu wangu.
Oh. Ay, kwani hujaolewa?
Mimi si unadhania nimeolewa?
Oh. Ah. Oh, so
Hapana, mimi sijaolewa, sijaolewa.
Oh.
Lakini Mungu amekuwa akinionyesha dalili, kuna mtu anakuja.
Oh. Hiyo ni kitu mzuri kabisa. Kama Mungu amekuwa akikuonyesha mtu, hiyo ni kitu mzuri.
Alafu najua mimi nimekuwa nimejieka ndani ya Bwana, ndani ya kanisa.
Utapata.
Kwa hivyo mambo ya dunia mimi siwezi sema ati Mungu atakosa kunipatia mtu kwa sababu ya mambo ya dunia. Najua hata mtu wangu tukipatana tuoane atafurahia.
Oh.
Naye atafurahia kwa sababu nimekuwa nimejieka kulingana na venye Mungu amesema. Nafuata maagizo yote ya Mungu.
Oh.
Hata hapa niko ukiniona hivi,
Aya.
mimi niko tu venye nilizaliwa.
Ni kitu mzuri, ni kitu mzuri. Okay, ehe. Ehehe. So umesema sasa ushago kwenyu ni same na ushago kwetu. Okay. Oh. Si.
Unijui hata kidogo.
Oh, sikujui by the way.